Pepetanga mwana mama pepetanga yasirayo yamurayo yasirayo yamurayo ndavulela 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 yasirayo yamurayo yasirayo yamurayo ndavulela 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 yasirayo yamurayo.
Jameni. Anajaribu kuwavuta. Hao watu wanaona maneno. You have all the time. Wakati ni wako.
Hawa waganga vichwa zao hazikuangi mzuri wote.
Huyu ndio mganga.
Mimi kama Sule
Yeah?
nimekuja na challenge. Ndio hii hapa. Nasikia mnajiita watu wa Mungu eh? Mnajiita mtu wa Mungu, si ndio? Mnajiita watu wa Mungu. Ndio nimewaletea challenge. Mwamshe mwili kama mnaweza.
Yaani waganga pia wanakuanga wenda wazimu.
Mlijiona mko mna ujanja? Naongea. Mlijiona mko na ujanja? Mlichukua moja wetu mkamfanya moja wenu. Hiyo nguvu bado ifiki. Huyo alikuwa mnyonge.
Huo dede anajipiga kifua hapa.
Mimi ndo nimekaa. Mimi ndo nimekaa. Na mimi si dede. Majina ni Sule. Sule.
Omerain dede. Sulei manyoe.
So umetuletea, so umekuja kutujaribu na mwili.
Amsha mwili uoge. Amsha.
Nikuulize.
Kuna nini?
Mwili ametoa wapi? Hiyo ndo swali kuu.
Huu daktari alitoa watu wa. Unajua hii ni Gen Z very stupid ya hapa, goons za barabara.
Sina shangaa.
Imeokotwa ati imeenda imefunzwa kuambia mtu alete matiti ya kuku, sasa anajiona ni kae ni mganga.
Amsha.
Hii ni jeshi ya daktari.
Ndio hii mwili. Ndio hii mwili. Wewe daktari ulimchukua ni mnyonge. Huyo afiki. Na maana mliweza kumtetemesha. Kia nguvu. Na hiyo si yenu. Juu niko mahali hapo.
So
Mfanye jambo, mwache kuongea. Ndio hii mwili.
Kia Michael naye mlisema mtu hawaipata vitu za maana ama si Kia Michael?
umeleta mwili huko kichinjio sijui so unataka tufanye nini? Unakuja kutujaribu imani.
Amsha mwili.
Unaona hawa ni wale walikuwa wanaitwa prophets of Baal.
Mnajiona mko na nguvu. Nguvu, nguvu, nguvu gani? Ndio hii mwili.
The Baal prophets. Sasa huyu ni one of them. Wamekuja kutujaribu imani.
Sasa mkuja kujaribu ndo nini fanyike?
So walijaribingi pale ile siku ya Baal pale walijaribu kupimana na Mungu nguvu.
Wewe. Mnabororonja sasa. Amsheni mwili.
Sasa
Excuse me, grass.
Ama niende na mwili.
Hadi hao nini wanaongea sheng?
Excuse me grasshopper.
nashangaa.
Niende na mwili. Mmeshindwa.
Nikuulize kwanza, hata nani alikwambia ulete hii? Kuna mtu alikwambia, alikupigia simu akakwambia kuja na mwili ama si ni wewe umejileta hapa?
Nimewaletea challenge.
Sasa uko na nguvu na nguvu yako unatoa tena juu. Ala. Hey. Sasa hii mwili yako wewe unataka tufanye nini?
Mambo gani? Hapa mambo ni matatu. Nimuamshe mwili.
So tukimwamsha nini inafanyika? Ni mtu wenyu?
Si mtu wetu.
Na nani amekutuma?
Nataka kuona kiwango ya nguvu yenu pale imefika. Kwa ajili mko watatu. Na mimi nimechaguliwa katika kundi ya madaktari. Nikuja nisimame mahali niweze kuwa challenge.
So umetumwa ukuja utuchallenge na mwili kupima nguvu yetu.
Mnakubali? Mnakubali kuamsha mwili?
Swali ni umetumwa na wakubwa
Ama niwaamshie?
Hii Gikomba yenu mtabidi mmeacha.
Sawa.
Amusha tuone basi.
Nafasi ni yako.
Niwaamshie?
Nafasi ni yako.
Na usiforce mwili iamuke, kaa itaki itaki.
Mimi na kisadi mwili.
Wacha afanye mambo yake.
Sasa umevaa trouser ine ndani ya mwili moja. Hao watu wana nani, who is their wardrobe dresser?
Sina shinda kuelewa. Usilazimishe, amusha mwili wenyewe.
Usiforce.
Niamushe tu pole pole. Maybe unaweza pata madhabahu yao iko Gikomba.
Nashangaa.
Kelele yenu inazubaisha.
Ah, tumenyamaza.
Mazeni.
Uko sure unawezana?
Wacha afanye mambo yao.
Uliambia hadi utuwak.
Yaani mganga anarombosa.
Unajua the prophets of Baal pia walifanya yote.
Walidance, wakajikata, wakatwerk.
Yeah, wacha wafanye yote. Wamekuja kutuvisit mara ingine.
Madaktari, tuangushe saa hii.
Nafasi ni yao. Unajua the prophet of Baal walifanya kila kitu na walipewa muda yote.
Mimi ameweka vidole hivi.
Wacha afanye hata aweke vidole venye anataka. Walipewa muda yote, the whole day, fanyeni, itaneni, fanyeni mpaka hiyo kitu yenyewe mnataka ifanyike ifanyike. Basi kwa sababu walikuwa wanataka kupimana nguvu na nani? Na Mungu. So siku ya leo tena wamekuja sasa, baada ile siku iliisha. Sasa leo wamekuja tena na mwili, wanasema kama mnaabudu Mungu wa ukweli, wanataka tuamshe hii mwili. So let us give him time.
Na wachokangi hawa.
Hawachoki. So let us give him time, afanye yote yenye anataka, wakati ni wake. Because the prophets of Baal, the false prophets wako hii dunia wengi. So whatever is about to happen here, hii haijaonekana kwa hii dunia. So muda ni wao.
Dakika moja niongee na madaktari.
Unaweza pata Ama false prophets pia kwa kikundi yao.
Sawa. Wacha aongee na madaktari. So unajua the false prophets si ati ni kitu imeanza saa hii. It has been there. Ni generation after generation after generation. Ni kama fundi tu, kwa kila generation fundi wanakuanga tu, wanakuja na idea mpya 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 mpya.
Unajua these are just possessed children.
Juu wanarecruitiwa sasa, hii ni generation mpya ya false prophets.
So wanakuja na vitu new Kama venye yule alikuja na kunyamba sijui.
New new mpya mpya. Unaona, so wanaendelea na hiyo mpya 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 mpya, and then unajua the more unafanya kitu unazidi kupata experience. So kama hawa wanarecruitiwa na madaktari.
Oh, ndio wanakaa wadogo.
Wakati ni wake. Juu sasa sahii anatry kusummon spirit. Anajaribu kuziamsha. Hii si ni ile ngoma eri ng'ombe mulai wa mama.
Zile traditional.
Ne, abandu bosi. Abandu bosi.
Mulai wa mama eri ng'ombe. Acha afanye.
Ama waganga ndio Wajaluo na Waluhya.
Mwana mama pepetanga shirayo yamurayo yashirayo yamurayo.
Oja.
Mwana mama pepetanga.
Ni kama spirits zimemwekea hiyo ngoma.
Mwana mama pepetanga. Pepetanga. Mwana mama pepetanga.
Jameni.
Yashirayo yamurayo yashirayo yamurayo.
Anajaribu kuwavuta.
Ndabulela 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 yashirayo yamurayo yashirayo yamurayo.
Watu wanaona.
Ndabulela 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 yashirayo yamurayo.
You have all the time. Wakati ni wako.
Giza na giza ama ni nini?
Unajua ni vizuri pia venye anafanya hivi ndio nini wanajiaibisha wenyewe. Juu those who believed that daktari atamsaidia ndio hizo. Juu sababu Nimepata mambo mengi. Sasa ni vizuri hii wakati imefika yenye sasa ajione.
Huyu ako karibu kuimba national anthem.
Jamii. Amuki. Sumwamushi.
Mzai, kwani umetoka kuchimba sewage? Chungana na huyu, wewe kuja tu pole pole.
Chungana na huyu.
Kuja tu.
Wewe kuja tu. Sisi tunajionea mambo hapa leo.
Mzae kuja hivi.
Usimwogope, uko na nguvu.
Leo tunajionea mambo.
Kwani ni nini?
Eh?
Kwani ni nini?
Tumeletewa mwili. Na inasemekana kwamba yeye anataka kufanya vitu zake amushe hiyo mwili, amekuja kutujaribu. Huyu ni mtu aliyeaga.
Atafanya hivyo?
Sasa ndio tunataka kuona. Amesema yeye ni daktari amechaguliwa.
Haya, fanya basi, fanya basi.
Na hii ngoma na dansa kuna earphone kwa masikio ama ni nini?
Fanya basi tuone.
Wacha afanye.
Umechoka bwana? Umechoka?
Sio hivyo.
Sio aje?
Kwa ajili. Ni mwili. Ni mwili hajatakaswa. Kwa vile hajatakaswa.
Kwani waganga wanatakasanga mwili?
Subiri. Kwa vile hajatakaswa. Moyo wake umeshaingia pale hekaluni. Pale kwenye giza. Kwa ajili alikuwa na miradi zake. Sacrifice alifanya. Na pale walifanya deal. Na moyo wake ukafungika. Kwa hivyo imwili moyo wake hawezi toka pale hivyo jehanamu. Hata mfanye nini?
Kwa hivyo umeshindwa.
Sikushindwa. Kwa vile njia yake imeenea kwa mateso. Na ikazungushwa. Na ikatakaswa.
Kwa hivyo umeshindwa.
Sikushindwa. Hakuna kushindwa hapa.
Kubali umeshindwa.
Kuna kushindwa.
Kwa hivyo ameshindwa.
Huyo ameshindwa.
Haya, umesema amefungiwa. Sasa basi Haya, mfungulie basi.
Sio amefungiwa, huwezi funguliwa.
Umwamshe. Mfungulie amuke. Kama unajua nafsi yake imefungwa mahali alifanya deal, then you have all the time ya kumwamsha.
Bado utashindwa kumfungulia.
Mimi nifanye first sacrifice. Itanigharimu miaka, masiku.
Kwa hivyo umeshindwa.
Sikushindwa.
Na hizi attempts
Ni sacrifice tu kidogo inahitajika.
Nini?
Aweze kuamka. Ndio iweze kurudishwa pale.
Muamushe basi.
Kwa hivyo umeshindwa.
Imekulemea. Sasa si kama imekulemea usonge kando basi. We prophet, unajua mzee, unakumbuka ile story ya the prophets of Baal ambao walijaribu kupigana?
Songa Mungu afanye kazi yake.
Na kweli na Yeah.
Ehe. Unakumbuka walifanya nini?
Na alikumbuka, nakumbuka vizuri. Ati walijaribu ati kwenda kutu kunini ku
Mm.
Ni nini? Ni nini?
Huyu hata usimuogope.
Eh?
Walifanya nini?
Unajua walikuwa wanataka kulaani wana wa Israeli.
Ehe.
Na huyu Balaam, wewe ni nini wewe? Wewe niondokee. Wewe niondokee bwana. Eh? Waende wakalaani wana wa Israeli. Lakini walipokuwa na alipewa mapesa mingi mingi sana, ati ndio akubali kulaani. Lakini wakati anapofunua mdomo wake ati ndio alaani wa Israeli, naye Mungu anambadilisha mawazo na hata matamshi yake. Baada ya kuwalaani anawabariki. Sasa naye huyu ninaona anapita ile njia.
Unajua how the prophets walijaribu kubishana na Mungu nguvu. Walijaribu.
Maandiko. Maandiko ndio iliandikwa hivyo.
Na ilikuwa inatenda. Eh?
Haikutenda.
Eh?
Hiyo ni maandiko. Ndiweze kufunga watu kaa nyinyi macho. Mwani muamini aliyojiri.
Waachana na sisi kwanza, nini ya mwisho huyo ambao
Hata ananuka kichinjio.
Umemaliza? Kwa sababu hii ni mwili tu innocent tu, wameenda wameokota mahali huko wameleta hapa.
Yaani mtu alizika mtoto wao, wewe ukaenda ukamwamsha, ukamtoa kwa kaburi yao.
Ndio ujaribu kufanya ati sasa akuja tupime ati nguvu.
Wewe unafaa kuviboko.
Kwanza unajua huyu mwenye umeamusha huyu ndio anataka kukutafuta, anataka kukutandika viboko proper.
Ndio.
Eh?
Unamnyambia.
Eh.
Ama huyu ndio ule nini
Jamani.
Ni huyu ama Nashangaa.
yule Beka alikuwa anasema.
Ai,
Huyu anatupotezea.
Na watu wanakupozea.
Kwa hivyo hiyo kunyamba ni kitu inakuanga. Unaona tu mwenye tu umefanyia hivi. Ndio sasa utadili na yeye ujue vile utamrudisha penye umemtoa.
Wewe tu.
Sasa
Fanya.
juu huyu ni mtu innocent.
Na mbona mwakamlete hapa? Mbona mulimlete hapa?
Si ni huyu ndo amekuja na yeye.
Wewe ulimlete hapa kwa nini?
Mwezi mwamsha.
Hatuwezi.
Mwezi mtoa mahali hapa. Hamwezi. Kwa ajili ya mna nguvu.
Do you know with just one touch hii mwili inaweza amka?
Kaa kando uone vile nguvu za Mungu.
Mguso mmoja tu inaamsha hii mwili. Ama hujui hiyo?
Kaa kando uone vile nguvu za Mungu zinafanya.
Ama amke pia wewe utoke mbio.
Uwanja ni wenu.
Umeshindwa.
Kaa kando sasa.
Ah, basi kaa kando basi.
Kaa kando basi.
Umeshindwa.
Mtajua.
Kaa kando uone miujiza ya Mungu.
Hiyo ilikuwa maandiko. Hiyo ilikuwa maandiko.
Achana maandiko, kaa kando uone miujiza ya Mungu. Wewe umeshindwa.
Umeshindwa.
Sasa hii
Umeshindwa na kuteremsha moto pale wakati wa
Hata hii mwili inatoa tu harufu, ni kama mmeenda mmefukua mwili ya mtu. Juu hii ni kutu imefukuliwa hii.
Huyu ni kama amefukua hiyo.
So mulikaa chini mkadiscuss mkasema mchukue kitu ilifukuliwa, mwende mfukue mtu alikufa hapo kwa muda. Ndio sasa mnini. Huyu ni mtu mwenye wamechukua mtu alishazikwa hata 6 months wanaleta mtu innocent. Sasa umejaribu imeshindikana.
Umeshindwa. Umeinua mikono juu.
Unajua kwa mkono ya Mungu hakuna sisi, mtu kama huyu sisi hatumuoni ni kama amekufa, sisi tunamuona mtu ako hai.
Ako hai, yeah.
Sisi amelala tu.
Amelala.
Kulala tu kama ya kawaida.
Simuamshe.
Unajua hata Nani Lazarus.
Unaongea sana.
Yeah.
Si ndio hao wenye hawakuwa wanaamini.
Hata alikuwa amenuka siku nne kwa grace.
Hii ni 6 months.
6 months.
According to what I see.
Kwa nguvu za Mungu ni kama tu dakika hii nyingine amelala.
Juu mimi naona huyu si mtu amelala huyu.
Kulingana na ile imani ambayo tunayo, tunajua ni kulala.
Huyu amelala. Usingizi tu mnono.
Usingizi tu.
Huyu analala sasa hivi vile mnamuona.
Lakini huyu ndiye anamaanisha tena.
Sasa si unataka alamu yake ilie? Wewe daktari. Unataka alamu yake ilie?
Kama mna nguvu. Mtoe chini.
Kama tuna nguvu tumtoe chini.
Hata si ni yeye atajiamusha tu.
Juu yeye analala tu.
Ni kulala tu amelala.
Ni usingizi.
Sio ati atashikwa na mtu, ati
Muamshe. Mnaongea sana.
Basi kaa kando basi. Kaa kando basi.
Yaani umeiba mwili hadi mkamfunika na duvet.
This man is sleeping. Ako na usingizi mzito sana. Ni kama alikuwa amechoka zaidi.
Just call him. So that he can Wajue.
Unasikia hata hiyo harufu? Ni vile tu hajaoga.
Usingizi wa pono ama ni usingizi gani?
Ni venye tu hajaoga, so juu alikuwa amechoka. So alikuwa amelala tu.
Unajua sisi ambao tumeamini Mungu, hatuaminiangi ya kwamba ati mtu kama amekufa ati amekufa. Ni kulala tu, akingojea wakati wa kuamka.
Kuamka. Na wakati ndio huu.
Ni kama anataka kuamka. Si huyu mganga daktari ni kama daktari si umwamushe ama imeshindikana. Akona usingizi mzito.
Wanatudanganya, wanatudanganyanga tu wako na nguvu. Nguvu zao kwani zinafanya kazi gani?
Sasa hao ndio sasa wale wanaitwa ma false prophet.
Yeah, they are the false prophet.
Wewe utoe tu mtu analala tu usingizi tu yake tu usingizi tu bila wasiwasi. And then umbebe tu mwende mumfukue mumtoe hadi kwa sanduku umbebe mumlete hadi hapa. Na mtu tu analala usingizi yake bila wasiwasi.
Hao kwangi naibu hao.
Wanamsumbua bwana.
Badala mtu alale nini? Alale vizuri, wanashinda wakimsumbua sumbua. Nini bwana? Ama na wewe ni nini? Ama una nini? Unaitisha nguvu zile kwa wale wazee wenu.
Huyu alamu yake ni kama iko karibu kulia sahi sahi tu. Tuta alamu yake tunataka kuiwasha sahi sahi. Si yeye anataka, amejaribu yake.
Acha amejaribu nini? Unajua hata wale manabii wale wa Baali walijaribu kuhakikisha nini, kuchoma altar, lakini walishindwa.
So alamu yake Si walishindwa.
Lakini mtu wa Mungu alipofika mahali pale alisema tu maneno kidogo.
Na walipewa the whole day.
The whole day, kutoka asubuhi mpaka saa 9.
Wafanye.
Na mtu wa Mungu alikuja tu saa 10.
Ikawashinda.
Na moto ikawaka ikachoma kila kitu.
Na moto Kila kitu.
Sasa
So huyu pia, juu huyu prophet of Baal anataka kuona huyu amke aende kazi. Basi ataenda, anaenda kazi.
Hiyo ni wazi. Hiyo tunajua hiyo. Lazima ataenda.
Huyu ataenda kazi. Alikuwa amelala tu.
Nguvu za Mungu tu sisi tunaamini. Ya kwamba nguvu za Mungu zinafanya kazi.
My friend. Ona wenyewe ulikuwa unalala. Usingizi ilikuwa mzito.
Usingizi ilikuwa imemshika.
Na unataka kuingia kazi. Juu unasema pia unataka kwenda ulale mahali alikutoa, lakini unasema pia uko na problem. Unataka isortiwe. Juu ushaletwa hapa. Sasa hiyo problem lazima itasortiwa. Ndio hata ashakuleta hapa. Yeah, we also sort problems, haijalishi. Na hata nilizungumzia hii kitu hapa. Unaona?
Yeah.
Nikisema ya kwamba sijalala because the dead wanatusumbua. Nataka kuongea na watu wangu. Sasa hata uzuri ndio hii miujiza imefanyika.
Okay. Hata kumbe hata wewe ulikuwa umenini.
Na masauti tu, nisaidie. Uli batali, mtoto wangu ako hapo na nyinyi. Masauti mingi na watu wao.
Nataka kuongea Watu wao.
So hata hii ni miracle juu hata huyu namsikia anasema kuna kitu anataka tumsaidie naye.
Okay.
We sasa daktari, ukaenda ukamtoa ni sawa basi, na umemleta kwa usingizi. Sasa yeye atajionea.
Usaidizi wake.
Atajionea.
Haya.
I command you to rise. Kwa sababu
We, haja. Haja.
Kuna mambo unataka.
Mkono inatembea. We, haya. Haya, angalia. Mkono inatembea. Hata ameanza kupumua. Angalia.
I command you to rise.
Haya. Anapumua bwana.
Mzee unanishtua wewe pia wewe.
Angalia, anapumua. We, angalia. Haya. Haya.
Tulia, tulia mzee.
Young man.
Anapumua.
Toka kwenye usingizi.
Haya. Angalia, anainua kichwa. Angalia, angalia anainua kichwa. Haya. Haya. Haya, haya. Ai.
When we talk about the last days, hizi ndio tunazungumzia.
Ai, anaamuka. Haya. Ai, haya.
Ule pia anakimbia.
Ai. Ai, kwani unakuja uone miujiza ya Mungu vile inafanyaga kazi wewe. Wacha kutoro. Angalia ameamuka. Ameamuka. Hey! Ameamuka. Hey, hey, hey. Aya, aya, angalia, angalia, angalia. Ndio huyo. Ameamuka, ameamuka. Wewe kuja uone, kuja uone. Aya. Wewe, kweli mtu alikuwa amekufa bwana na
Ulitaka amke ndio huyu.
Mzee, ni nini unanishika unanishtua?
Wewe, si unaona?
We daktari, njoo.
Hey.
Huyu
Amekaa chini.
Pia amekuja
Kai, wewe.
Kwa sababu kuna mambo anahitaji tumfanyie.
Haya.
Alizikwa 6 months ago.
6 months.
Miezi 6.
Naam.
Na ndiye huyu. Ai. We, nani?
Si mumfungue.
Wewe.
Hey, wewe. Anataka tena kumlali alale tena, akufe tena. Wewe mganga, wacha hiyo mambo yako. Ni nini?
Sasa unajaribu kufanya nini?
Unafanya nini wewe? Eh? Si wewe ulishindwa.
Wewe si nafasi wewe.
Si ulishindwa? Ulikuwa nafasi yako, ulishindwa. Sasa angalia.
Ulimleta
Eh?
kwa sababu ulitaka kutupima nguvu, nasi tunamuona tu kama mtu ambaye analala usingizi tu.
Sasa
Mbona ikakushangaza?
Si mumfungue. Pengine anataka kutoka kunini, mfungue hii shuka ako nayo. Hey, analala. Kai, analala tena.
Let him rest, kwa sababu kuna mengi
Haya. Hai.
ambayo tutajua.
Amekufa tena.
Analala.
Oh. Usikia hajakufa analala.
Oh, hey, unajua nini nimestuka?
Kuna mambo ambayo imefanyika katika familia yake na anahitaji usaidizi kutoka kwetu. Anasema kwamba amefika hapa na amehisi nguvu sio ya kawaida. Basi siku ya leo kwa venye wamekuleta hapa, kuna mengi tutakayojua kupitia umwili.
Sasa we ni nini unafanya? Unasikiliza nini hapo? Umesikia nini?
Ama ni duvet unataka uchukue ende nayo?
Mbona unashangaa?
Umesikia nguvu za Mungu aje?
Eh? Najatoa naibika. Kichwa imebeba maji.
Si ulitaka akuje, ukamleta, ukataka kuona nguvu. Sasa pelekea madaktari uambie kitu umeona ni ya kushangaza, ilhali hii mwili hutoki nayo hapa. Haya, chomoka.
Kwani ilikuwa ende na mwili?
Nimekwambia utoke hapa na uende.
Enda.
Uende utangaze habari. Utangaze habari yenye umeona hapa.
Na aseme nguvu zake zimeshindwa kummuamsha.
Na sikuje tena kujaribu watu wa Mungu tena huyo.